Hili jambo lisipozungumziwa, wallahi mujtamaa, community na Waislamu wote watapata kuvurugana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yanayofanyika na hawa majamaa sio mazuri. Jambo hili lenyewe ni kuhusiana na masalafi. Wafahamu masalafi, lakini masalafi kueleza mimi itakuwa nawaeleza kwa ufasaha mpaka itakuwa si waovu nitakavyoeleza mimi, lakini nitaka nikusikizishe hizi audio zao, maana hutoi video kwao ni haramu, kusikizisha upate kuwasikia
Leo eti waje kuambiwa masalafi ndio waliokuja kuleta furqa. Watu walikuwa wamekaa vizuri, mmekaa mwapigana bakora nyinyi, mkaa vizuri wapi? Waongo wakubwa nyinyi. Kipigana bakora nyinyi misikitini kwa ajili ya bismillah.
Almaulidu akhbathu min az-zina, akhbathu min as-sariqa, akhbathu min akli ar-riba. Juani enyi makhurafi, kufanya uzushi wa maulidi ni uovu zaidi kuliko mlaji riba, ni uovu zaidi kuliko zina.
Anaimba kwenye klabu usiku na kuna wanawake pengine uchi wacheza na nini, yule ana afadhali kuliko anayeimba nashidi. Ndio pale ukasirika wakiambiwa pale ndani pana walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala sab'u, na wote hao ni hurrimat alaikum, msikae na wao.
Msichuneneshe asalala jamaa
hawa watu wahuni. Kwako wewe maneno hayo aliyosema mashekhe, maulama, ama ni watu kazi yao kufanya mtafaruku na nini na nini. Kimimi ukiniuliza, hizi zote ni wao. Mashallah, wamesoma wao, wana dini, lakini elimu yao mimi ninavyojua haipo kwa ajili ya kuelimisha Waislamu, haiko kwa hiyo yao. Huwa kama wanasiasa, utaka maneno irushwe pa wao wachukue Raila, Uhuru, Ruto, Ruto ansema, wao huwa kama wanasiasa vile. Sasa lengo lao, wacha nikwambie mimi, lengo lao hapa duniani, kila watu wana malengo, sio? Mashekhe wana malengo, mashekhe wana malengo ya kuwafundisha jamii, kuwasongeza mbele. Lengo lao hao masalafi, wao wamekuja kwa ajili ya kutoa watu peponi, kuwatia motoni, kuwatoa peponi, kuingia motoni,
Watu wanatiana motoni, wanafukuzana kwenye dini, kila mtu anajua yeye. Sasa hivi sivyo walivyoenda hao watu wanaoitwa wa mwanzo. Salafu salih hawakuwa hivi. Kwanza mtu anafanya ibada, alafu yeye mwenyewe hana uhakika kuwa kapatia au kakosea, imekubaliwa au imekataliwa.
kwa sababu wao ndio wana ufunguo huo. Vipi? Hao hujua mashekhe ni kina nani, wao ndo wanajua nani aitwe shekhe, nani asiitwe shekhe, nani aitwe ustadhi, nani asiitwe ustadhi, nani msanii, nani shekhe, nani sijui ni murtad, nani ameuza dini, nani. Hii zote wao ndo wanajua. Kwa nini wanajua? Mimi nitakwambia. Wanazijua hizi na kuzungumza hii maneno yote. Wanao kule wanakuchukua maneno. Wajua wachukua maneno wapi? Nikisema mimi itakuwa nawazungumza kwa uzuri, lakini sikiliza hii audio.
Sheikh Rabi ndio anayesema kwamba Yahya al-Hajuri ni kadhab, ni muongo, anaweka watu madhukuri, watu waliopandikizwa pale kuiharibu dawa. Na taban maneno ya Sheikh Rabi ni kama wahi, ni kweli. Na taban maneno ya Sheikh Rabi ni kama wahi, ni kweli. Na taban maneno ya Sheikh Rabi ni kama wahi, ni kweli.
Lala jamani, iko kutedwa shere lakini kuandikwa maguni yake sampuli hiyo.
Mtu akisema maneno ni kama wahi, huwa amemaanisha nini?
Sikieni vizuri, mtume wa masalafi wa Ghufeli ni Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Ikiwa mtu atasema kwamba maneno ya huyu shekhe ni kama wahi, ikiwa maneno ya fulani ni kama wahi, huyo ni mtume ama sahaba? Si ni mtume? Na wewe ndio usema maneno ya huyu shekhe ni kama wahi, maneno ya Sheikh Rabi ni kama wahi. Makosa gani ningesema mtume wao? Mtume Muhammad ilikuwa ni mtume wa mwisho, lakini kumbe kuna mtume wa 2022, 22 saizi 21, sio? Sikieni huyu mtume wao yasemaje? Hiyo wakisikia najua itawafanya waungue vizuri, lakini tutawakaranga na mafuta yao inshallah.
msichuneneshe.
Sasa huu mtume wao ndio anawapa maneno haya. Akiwapa maneno haya wanakuja wanapotesha kila mtu, kila mtu, kila shekhe ni hizbi. Hawana shekhe mzuri wao. Kama si salafi wewe si shekhe. Kama si salafi wewe sio shekhe.
Anayejiona ni msalafi, mara nyingi utasikia kwamba kwa huu ni mtu hizbi. Mashekhe wote, huu mtu hizbi, huu ni mtu sijui sururi, lugha za kimaajabu maajabu, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Sizo lugha za vijisalafi eh? Huu ni mtu hizbi. Kuna darasa pahala fulani, twendeni tukaisikilize. Uenda kusikiliza darasa mtu fulani bwana, ule ni mtu hizbi yule bwana. Kwa hivyo ushamwambia ule barobaro, usiende ukafanyeje? Usiende ukamsikilize. Ndio maana hajua ahli sunna wal jamaa hiyo biri mtu ajitokeze aseme hivi. Ndio maana hajua ahli sunna wal jamaa, ndio usalafi huo.
Hawa hawana mashekhe. Mashekhe ni wale wao peke yake ambao wao wanawajua na wanatambua. Kwa sababu wasemaje, ukiwaambia huyu shekhe, anakuambia sisi hatumtambui huyo.
Labda kiongozi wenu, sisi hatuwatambui wale.
Huyo maana yake anamaanisha nini? Kwa sababu wao hawamtambui. Kwa hivyo sisi tuna kikundi yetu inatambua mashekhe. Sawa. Kuna mfano waliupiga wakizuka. Kuna mfano juzi juzi kati walipiga mfano wakizuka kabisa kuhusiana na nashidi. Walisemaje wajua shekhe? Sisemi mimi, wasikize wao.
Yafaa kuswali nyuma ya imamu mwimbaji? Naam, yafaa, ni Muislamu, si kafiri, Muislamu. Lakini kama nyinyi maratibu wa msikiti na wasimamizi wa msikiti, mwafahamu tafute mtu mbora zaidi mumweke pale aswalishe. Pengine labda nikwambie kwa mfano, yafaa kuswali nyuma, wachana na nashid. Yafaa kuswali nyuma ya mwimbaji ambaye yuimba kwenye disco? Yafaa kuswali nyuma yake. Wamwona mbaya zaidi, sio? Mtu anayekwenda kwenye klabu usiku yaimba, anaimba kwenye klabu usiku ni mbora kuliko anaimba nashid. Usishtuke. Anaimba kwenye klabu usiku na kuna wanawake pengine uchi wacheza na nini, yule ana afadhali kuliko anayeimba nashid. Anaimba kwenye klabu usiku na kuna wanawake pengine uchi wacheza na nini, yule ana afadhali kuliko anayeimba nashid.
Allah Allah Allah.
Jamani, mfano huo Waislamu.
Lakini anayeimba nyimbo disco usiku, kibaya zaidi akaongeza akasema na wanawake uchi ni bora kuliko anaimba nashidi. Hebu wasemaje hapo? Sawa hiyo? Yaani hata kama ni Diamond atambua hivi, yeye mwenyewe atashtuka, hawezi kubali. Hawezi kubali kwamba anaimba nashidi ni bora kumshinda yeye anaimba na wanawake uchi. Hawezi kubali hata kidogo. Wacha kukubali sisi, huyu anayefanya hivyo pia pamoja na maovu yake, hata kama atatetea vipi, akisikia hivi hawezi kukubali. Sasa Uislamu ikiwa leo tumefikia mpaka hapa, twasema hivi, kisha baadaye subhanallah, watu kwa sababu wako katika nature, kitu chochote ambacho kwamba si kizuri mtu atasikia kinyaa kikisikia. Wao muone mwenyewe shekhe huyu vile ni muhuni, unasemaje? Hata msishtuke, mambo madogo tu hayo. Yaani mtu kuketi na mwanamke klabu uchi wa dansi ni bora kuliko anaimba nashidi, kisha baadaye kwamba mambo madogo tu hayo, hata msibabaike. Huu ni uhuni ama ni usalafi? Sema ni nyinyi, ni uhuni ama ni usalafi? Alafu mtu akwambia kwamba kwa sababu gani anaimba klabu na wanawake uchi ni bora kushinda anaimba nashidi? Kwa sababu anaimba klabu na wanawake uchi, yajua ile maasi atatubia, lakini anaimba nashidi ataendelea afe na nashidi. Hatuchukue jadalan, huyu ambaye kwamba ameimba klabu na wanawake uchi amekufa, na anaimba nashidi amefariki, hawa kweli mbele ya Allah hukumu yao itakuwa vipi? Anaimba klabu na wanawake uchi atakuwa na afadhali, anaimba nashidi atakuwa na adhabu kali. Ha? Tusiongelee kuhusu kadhia, atatubia atubii, hajatubia huyu, tuongelee kadhia, wote wamekufa, ni nani ana makosa makubwa? Wallahi Sheikh, tunaelekea pabaya. Leo utapata vijana umechukuliwa na shubha kama hizi, tena kiuwazi zaidi, ana ujasiri, afadhali anaimba, yani bawana, afadhali Diamond na Rihanna kuliko huyu anaimba nashidi huyu. Hata kama kidogo, kuna nyimbo zingine mtu ajiita mpaka Mungu Sheikh.
Wewe wasema kwamba anaimba nyimbo na afadhali kushinda anaimba nashidi. Kitu cha kwanza mimi ninachokiuliza na nasema biri kama utajibu. Kitu cha kwanza ninachokiuliza, hawa si ndio wajipiga vifua kwamba wafuata masalafi? Ni nani katika masalafi ametamka maneno kama haya? Ikiwa kweli wao wanafata wasomi wa manhaji wanaodai wao manhaji yao ya kihuni, ni nani katika wasomi wamesema maneno kama haya?
Msichuneneshe.
Kina Diamond hawa na wanaimba nashidi. Hawa wanaimba nashidi, huimba nashidi tumsifu Mtume, tuswalini, tufanye hivi, katika mfumo wa kufundisha kupitia njia ya mashairi, mashairi ambayo imetiwa lahani, imetiwa na nini, ikawa tuna sauti nzuri. Mimi sio ni makosa. Hawa huimba hivyo swala nini nini nini. Haya ufananishe na watu huimba disco na wanawake uchi, inaingia akilini.
Uliza Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ayyuhuma ashad al-ma'siya am al-bid'a? Ni jambo gani baya zaidi, maasi ama bid'a? Ni kama vile tuuliza, ni jambo gani baya zaidi, kuimba nashidi ama kuimba klabu na wanawake uchi? Anaimba klabu, nyimbo imekuja nasi moja kwa moja ni haramu. Pili, anaimba klabu, imekuja nasi ya pili, ndani ya klabu inapatikana kulewa, nasi ya wazi kwamba ulevi ni haramu. Tatu, ndani ya klabu yapatikana uzinifu. Yaani huyu anaimba klabu yapatikana haya madhambi yote manne matatu mazito, anakuwa bora kushinda anaimba nashidi. Anaimba klabu, anawahimiza watu kuzini na kulewa, na anaimba nashida, anahimiza watu kufanya nini? Kulewa na kuzini. Sasa shekhe huyu kweli, kabla kuongea maneno, kwanza amezitia kidogo, amepiga bugizi ama mpiga bangi. Alafu shekhe watu wasema, kuna mmoja nimeweka mada yangu na nataka rudia maneno, alitumia message anambia wacha kumwongelea shekhe mkubwa huyo. Nikamwambia shekhe mkubwa kwa watu wenye akili kama yako, lakini kwangu huyo hata hawi sawa na mwanafunzi wangu. Mjeuri sana wewe. Shekhe, hata mtoto wa ibtidai hawezi kusema kwamba anaimba nashidi ni muovu kushinda anaimba klabu na wanawake uchi. Hii na wanawake uchi kisha klabu. Sheikh wasema hata usio na wasiwasi, madogo tu haya, mambo madogo ndani ya msikiti wasema hivyo. Kweli mambo madogo haya?
Sasa haya yote wanazungumza, nimetangulia kukwambia kwamba wana nani? Wana mtume wao ambao wazungumza maneno ya wahi. Ustadhi, maneno ya wahi utakosa kusema kwamba wanaimba klabu uchi na mshidini ni bora hawa kuliko hao. Huwezi kusema maneno hayo kama hujatoa kwa mtume, wana mtume wao. Sasa hawa wasalafi, billahi alaik, wasipoangaliwa vizuri, maana hii video wataisikia, unaona, na ni watu wa bifu wale, bifu wanazo, watafanya bifu wao, bifu yao tena ni hali ya juu. Akitajwa tu kidogo utaka wao kufanya mpaka mihadhara. Ukusikia juzi ulifanya mihadhara kwa sababu ya Sheikh Usabi, ukusikia?
Msichuneneshe. Asalala jamaa.